Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislam na wasikilizaji wetu watukufu, tulifika mwisho wa kisa cha Nabii Adam na tukataja kwamba Adam kishafariki na kukawa kuna karne 10 baina ya Adam na mtume atakayefuatia. Watu walikuwa katika iman ambayo ndani yake haikuchanganyika na kufuru yoyote. Baada ya karne 10 hizi kupita, watu walianza kubadilika katika ibada zao. Kukawa kuna shaitan ambaye aliahidi kutokea kuumbwa kwa Adam kuwabadilisha walimwengu ili apate kundi litakalokwenda pamoja naye katika moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Sasa kukawa na generation ambayo ilikuwa na mashehe wengi na wanachuoni wakubwa, na walikuwa ni vipenzi wanachuoni hawa kwa umma uliokuwa pale wakati huo. Mashehe wale walikufa mmoja baada ya mmoja. Kama kawaida, mwanachuoni ni mtu muhimu sana, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alulamau warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirhama, na mitume hawakurithisha dirham wala dinar. Innama warathu lilm, walichokirithisha ni elimu tu. Kwa hiyo alaikum bilulama falaula lulamau lakana nnasu kalbahaim, jilazimisheni kukaa pamoja na wanachuoni, kwa kuwa kama si wanachuoni watu wangekuwa kama wanyama bila ya mfumo wowote wa maisha. Lakini wanachuoni wanawapa watu chakula cha roho na wanawaonesha life ya hakika kabisa ambayo inazungumzwa katika vitabu. Lakini wanachuoni wale walipokuwa wameshaondoka mmoja baada ya mmoja, huzni kila akiondoka mmoja inazidi, na inapokuja kuondoka kwa mwingine inazidi, mpaka wote wakaondoka ulimwenguni. Fahazina nnasu alaihim huznan shadidan, watu wakawa katika huzni kubwa. Lakin madha yafalu? Inna Allaha taala huwa alladhi yuhyi lmauta. Wafanye nini? Hawana uwezo wa kumleta mtu kutoka katika kifo chake. Mungu peke yake ndio mwenye uwezo huo, na anayekufa harudi tena. Wafanye nini? Hawana la kufanya. Ikawa wanakaa wakiwazungumza kwa kheri tu, wakijadiliana, fulani ilmu yake ilikuwa hivi, alikuwa akitupa faida, fulani alikuwa hivi. Kila mmoja anazungumza manfaa alokuwa nayo shekhe yule au wanachuoni wale. Iblis laanatullahi alaihi siku moja akapita, akawaona watu wamekaa wamezungumza mazuri ya wanachuoni wao mpaka wamelia. Akaona hapa ndo nipatilize mimi kuingiza yale niloahidi kwamba nitayafanya kwa wanadamu. Vipi? Akawauliza, mbona naona mmekaa hapa na huzni zimezidi, naona huzni kubwa nyusoni kwenu. Maladhi yahduth, kuna nini hapa? Wakaeleza wale mabwana kwamba sisi tumeondokewa kama unavyojua, fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo, wakawahesabu wengi, na hawa ndo walikuwa wakitupa chakula cha roho zetu. Tulikuwa tukiwa hai sisi kwa sababu ya hawa watu. Wanatutoa minazulumati ila nur, wanatutoa minaljahli ila alilm. Leo hawapo, tutafanyaje? Iblisi akawaambia hilo jambo dogo sana. Ina maana nyinyi mmehuzunika kwa kuwa hawa hawapo tu. Takupeni njia ya kuondoa huzuni zenu na nitakupeni taslia ya kutoa huzuni hizi kabisa, hazitokuwepo tena baada ya leo. Watu wakaona ehe, tupe Tufanye nini mpaka tuwakumbuke tena na tena na tuwe hatuna huzni katika maisha yetu kwa ajili ya kuondoka kwao? Akaambia, sikilizeni, tengezeni kila mahali alipokuwa mwanachuoni wenu alokufa sanamu mfano wake. Mnamjua shekhe fulani alikuwa hivi, kimo chake alikuwa hivi, sura yake. Kwa hiyo tengezeni exactly kama yeye, alafu mumweke katika majlis alokuwa akikaa kutoa fatwa zake na mawaidha yake na elimu yake. Kila mahali alipokuwa shekhe fulani tengezeni sanamu lake, muyaeke pale, na kila kukicha nyie mtakuwa mkipita mkiwatizama wale, basi tastaanisu bihim, mtakuwa ule upweke unaondoka. Leo mnaikuta sura yake, mkimtamani mtu fulani kwenda mnamtizama, mnamuona, mnafarijika, basi ile huzuni inaondoka. Hichi kitu kidogo tu mno. Wale wakaona adhim, hii fikra bwana haina mfano wake kweli kabisa. Pale pale wakatafuta njia, wakatengeza masanamu ya shekhe zao, wanachuoni wao na mashekhe wao waliopita. Kila katika kona ikawa imewekwa sura ya fulani, sura fulani, huyu fulani, wakiwa wanahitajia kuwaona wanawapitia tu, kwani ya safi tu, hakuna ibada pale. Lakini target ya Ibilisi nini? Anajua kwamba hii generation itaondoka, umma huu utaondoka, utafuata umma wengine. Sasa huo utakaokuja ndo ninaotaka mimi. Iblisi anasema hawa nitawaacha tu kwa sababu hawa ngumu, hawa kuambia hawa ndo miungu wenu ngumu, hawa wanajua nini tauhid, hawa si wawezi hawa, kwa sababu wameshalishwa vitu kutoka huko nyuma. Lakini hawa wakiondoka, hao watakaokuja watoto wao, kuna njia ndogo sana ya kuwapata. Basi watu wakadumu katika hali ile mpaka generation hii au watu hawa walipoondoka, walipokufa hawa, wakaja watoto wao sasa, dhuria, hawajui kitu. Watu wazima wanaonekana pale ni Ibilisi ndo yupo. Sasa yeye walipokuwa watoto akakusanya, akaambia, sikilizeni, atadruna madha kana yaabudu abaukum, nyie mna habari, mnajua baba zenu walikuwa wakiabudia kitu gani? Wale wakauliza kwa nini? Wakasema, mnaona hawa, haulai alihatuhum, hawa ndo waungu wa baba zenu. Baba zenu waliondoka, kanu yukinuna lahum ihtiraman, baba zenu walikuwa na heshima kubwa kwa waungu hawa. Ibadatuhum kanat ajal, ibada yao ilikuwa kuu kwa miungu hawa. Hawa ndo miungu wa baba zenu. Sasa nyie mnataka kwenda kinyume na ibada walizokuwa wakizifanya baba zenu, mtakuwa pahala pabaya mno kama mtakiuka ibada walizokuwa wakiziabudia baba zenu. Hawa ndo miungu wenu hawa. Na mtu atakaye kwenda kinyume na hivyo, basi ajue kwamba kakosea mno. Watoto moja kwa moja wakaingia katika ibada ya kuabudu masanamu. Sasa hapo ndipo ilipoanza mageuzi ya ibada kutoka katika ibada ya Mungu mmoja, masanamu yakaanza kuabudiwa. Hadhihi ibadatul ula lilasnam, hii ndio ibada ya mwanzo kabisa katika ibada ya kuabudu masanamu. Sasa Mungu awaache watu vile vile tu, amwache Ibilisi anafanya anavyotaka tu? La, Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu watu mpaka tuwapelekee mjumbe awaoneshe kwamba lile mnalolifanya silo la sawa hili. Sasa hapo akikaidi, hasara kwao. Sasa niwatumie nani hawa? Mwenyezi Mungu katuma malaika, katuma mitume wengi, 100,000 24,000 nabii, 124,000. Katika hao kawatoa watu wanaitwa rasul 313. Katika hao 313 wako 25 ambao wametajwa katika Qur'anul Karim. Katika 25 wapo arba min ulil azmi, khams min ulil azmi, watano katika ulil azmi. Nuh alayhi salam, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Nuh, ndio katika aya wametajwa mitume katika ulil azmi. Hao ni wepi? Wasikilize. Walaqad akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam.
Kwa hiyo katika hao Nabii Nuh ni mmoja katika ulil azmi minar rusul. Huyu ndo analetwa kwa umma huu ulioharibikiwa kwa kumfuata Ibilisi na kuanza kuabudu ibada ya masanamu. Ulul azmi khamsa hao, Sayyiduna Nuhu ala rasihim. Nuhu akaletwa sasa kwa watu hao, akaanza ibada, akaanza dawa ya kuwalingania ili waache masanamu hao. Msikilize Mwenyezi Mungu katika sura Hud anasemaje? Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Hakika tumemtuma Nuhu kwenda kwa watu wake, akawaambia nini? Inni lakum nadhirun mubin, mimi ni mwonyaji alowazi kwenu nyinyi. Naonya nini? Alla ta'budu illa Allah, acheni ibada hii ya masanamu, msiabudu illa Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye kuabudiwa. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin alim, mie naogopa isije ikakupateni adhabu, adhabu kali siku hiyo. Adhaba yaumin alim, siku ya maumivu, siku ya Kiyama kutakuwa na adhabu. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, watu wakasema wale walokufuru katika qaumi Nuh, wanamwambia Nuhu, wanamjibu sasa, ma naraka illa basharan mithlana, we Nuhu kwa nani? Sisi hatukuoni isipokuwa we ni mtu kama sisi, we una macho kama sisi, unakula kama sisi, kila kitu chao kama sisi, unatuambia mtume. Mtume kutoka wapi? Ma naraka illa basharan mithlana, tunakuona ni mtu kama sisi. Wama naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badiya rai, na hao walokufuata wawili watatu waliokuwa nao tunawaona wafuasi wako ni wale watu madhalili kabisa, vile vigogo vyote havikufuati. Mbona ni watu madhalili tu, watu ambao maisha yao duni kabisa. Kwa hiyo wewe moja kwa moja unaonesha huna future yoyote, huwezi, huna la kutuambia, kwa sababu hawa ndio wafuasi wako hawa. Aradhilu badi ya rai, tena kauli zao dhaifu mno, wanaposema hawasikilizwi. Wama nara lakum alaina min fadli, na hatuoni ubora wowote mlokuwa nao kutuliko sisi. Bal nadhunnukum, na sisi kila tunapokaa nadhunnukum kadhibin, tunaona ninyi waongo tu, mnatafuta kula na hivi na hivi basi. Qala ya qaumi, Nuhu akajibu akamwambia, jamani qaumi zangu, araaitum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa atani rahmatan min indihi fa ummiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihin. Ndugu zangu nyie, mie ndiyo binadamu kama nyie, lakini Mungu kanichagua, amenileta. Araaitum, mnaonaje? In kuntu ala bayinatin min rabbi, kama ndo niko katika ubainifu kutoka kwa Mola wangu. Wa atani rahmatan min indi, Mungu kanipa rehma kutoka kwake, akanichagua dunakum, lakini nyie tu macho yenu yamepofuka kwa kufuata fikra mlizopewa hapo mbele, lakini mimi ni mtume. Sasa kukulazimisheni juu ya mambo haya itakuwa kazi kubwa, kwa sababu wenyewe mnaonesha kwa steji ya kwanza kabisa mnachukia mambo haya, lakini nataka kukuambia ni kitu. Waya qaumi, enyi qaumi zangu, la as'alukum alayhi mala, mimi nimekuja kazi hii naifanya free of charge, sihitaji chochote kutoka kwenu. In ajriya illa ala Allah, ujira wangu mimi uko kwa Mungu, yeye ndo atapei kila kitu. Wama ana bitaridi alladhina amanu, na hawa mnaowaona wadhalilifu kwamba ni baadhi ya rai, mimi si wafukuzi hawa, wameshaamini hawa, na hawa ni bora kuliko nyie. Kama watakufa katika imani hawa, basi watakuwa min alfaizin. Innahum mulaqu rabbihim, wao watakwenda kukutana na Mola wao, wapewe waliokuwa wameyafanya miongoni mwa mema. Walakini arakum qauman tajhalun, lakini nyie mnaokaidi, mnaofanya kibri, na kuoneni watu tajhalun, mnataka kufanya ujinga, ndo system ya maisha yenu. Kasema mengi Nabii Nuhu kuwahimiza watu wake, lakini wapi, kila analolifanya bure kabisa. Mwenyewe anamwambia Mwenyezi Mungu baada, Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, Mola wangu Kaumi zangu mimi nimefanya dawa ya kuwalingania usiku na mchana. Istamaltu jamia wasaili dawa, njia zote za dawa nimezitumia zote, lailan wa nahara, usiku mchana. Falam yazidhum duai illa firara, halikuzidisha kitu jambo hili isipokuwa walikuwa wakiniona sasa wananikimbia, huyo jamaa anakuja, kila mmoja anaye. Na Nuhu aliishi miaka mingi sana katika mitume walioletwa ulimwenguni, alfa sanatin illa 50 ama. Sasa alikuwa akifanya kazi katika alfa sanatin hiyo, watu wanamkimbia kila wakimuona, na watu walikuwa wakifa, Nuhu yupo, watoto wao wanakufa, Nuhu yupo, wajukuu wanakufa, Nuhu anaishi, vitukuu vinaishi, Nuhu yupo, miaka 900. Sasa baba alikuwa akiona kwamba atakufa karibuni, anamchukua mtoto wake anampeleka mbele ya Nabii Nuhu, anamwambia mwanawe, ya waladi laqad aushaka ajali an yanqadi, karibuni mimi nitakufa mwanangu. Fa idha ma ana mittu fawasiyati ilaika la tu'min bihadha arrajul innahu majnun, nitakapokufa mimi wasia wangu kwako wa mwanzo, huyu mtu namuona hapa mbele yako, huyu simwamini, huyu mwenda wazimu tu, dele na tunadia, oh mie mtume, mimi hivi. Basi wasia wangu wa kwanza mwanangu, huyu simwamini, innahu majnun. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fakadhabu abidana waqalu majnun wazdujir, walimkadhibisha mja wetu Nuh wakasema ni mwenda wazimu. Na aliudhiwa sana Nabii Nuhu katika mambo haya ya dawa, lakini hakuvunjika moyo, akawa anakwenda wakati wa usiku na mchana katika dawa. Falam yazidhum duai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Ya Rabbi, kila nikiwaita waja wako wapate kukutambua, wanatia vidole vyao katika masikio yao wasinisikie hasa nasema nini. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Tena kama hiyo haitoshi, wastaghshaw thiyabahum, na wanajifunika maguo yao. Wa asarru wastakbaru istikbara. Tena haitoshi hiyo kujifunika na nguo na kutia vidole masikioni na kibri juu yake. Na wamezidi kuingia katika madhambi na wakajilazimisha kwamba hatuachi sisi, tunaingia katika ibada ya masanamu moja kwa moja. Asarru ala zunub wastakbaru istikbara. Thumma inni da'awtuhum jihara. Ya Rabbi, nikatafuta njia nyingine, nkawa ninakwenda jiharan, sasa wazi wazi, mtu namfuata mahala pake kwa kazi, marikiti, kila sehemu palipokuwa public, kila mtu mmoja yupo, nakwenda nafanya ibada ya kuwalingania katika dini jihara. Nikaona hii labda hawaipendi kwa sababu ni ya wazi wazi, kila mmoja anaona anavonywa mwingine. Thumma inni asrartu lahum, nikenda kwa siri sasa, mtu namfuata nyumbani kwake, yuko peke yake, namueleza Mungu mmoja, masanamu hayafai kuabudiwa. Alantu lahum wa asrartu lahum israra, kwa ilani nikafanya dawa na kwa siri nikafanya dawa. Lakini wapi, baba akifika wakati wa kufa, la tu'min bihadha arrajul innahu majnun, mtoto anachukua wasia. Mtoto naye anaishi akiona na yeye atakufa, Nuhu yupo, anamchukua mtoto wake ambaye ndi mjukuu wa yule alokufa, anampeleka anamwambia, la tu'min bihadha arrajul innahu majnun wa qad awsani bihadha abi wa jadduka qabli, baba yangu kanihusia, ambaye ni baba yako, ni babu yako, kwamba huyu mtu mwenda wazimu, na mimi nakuhusia wewe, ukifa, mimi nitakapokufa usimwamini huyu mwenda wazimu. Sayyidina Nuhu alayhi salam ikafika mahali ikabidi amshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liannahu yad'u qauman jufata alqulubi qusata alakbad, watu wanaowalingania nyoyo zao ngumu. Akarudi kwa Mungu sasa. Kabla hajarudi kwa Mungu, wanamwambia kaumi zake, ya Nuh qad jadaltana fa aktharta jidalana, huyo Nuhu naona umeporojoka mengi, umeyasema, umeropokwa mambo mengi mno. Oh, Mungu mmoja, sijui hutaki pesa kutoka kwetu, sijui utalipwa na Mungu tu. Qad jadaltana, umetujadili mno, fa aktharta jidalana. Sasa sisi tunakuambia nini? Fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Si unadai kwamba kuna adhabu?
Sasa ilete hiyo adhabu ituangukie juu ya vichwa vyetu kama kweli wewe ni mkweli. Subhanallah, wanamchallenge Nabii Nuh kwamba ilete hiyo adhabu, si tuko tayari. Ndo vile vile tunavyosema tunapoambiana, jamani, adhani hiyo inatuita, as-salatu khairun minan naum. Usingizini mtu anaambiwa katika adhanu alfajri, as-salatu khairun minan naum, sala ni bora kuliko usingizi. Yeye ndo kwanza anavuta beshiti yake ile, anasema laqad jarrabtu, nimejaribu mwadhini, nimejaribu, walakini adraktu anna an-nauma khairun min as-sala, lakini mimi naona huu usingizi bora kuliko hiyo sala, achilia mbali, mimi naendelea kulala tu. Mtu anajifunika, anasikia salatu khairun minan naum, yeye anasema an-naumu khairun min as-sala. Huu usingizi bwana, usingizi wangu huu unaniambia sala ni bora kuliko usingizi? Usingizi bora kuliko sala, anasema bilisani alhal, anaendelea kulala. Anapoambia bwana tuende tukasali, ndugu yangu Muislamu, life hii tunapita tu, matau dunia qalil, anaambia bwana nenda kasali wewe, ende peponi, niachie mie nitakwenda motoni. Hivi ndivyo wanavyomjibu kaumi zake. Anaambia Nuh, atina fatina bima taiduna, lete hiyo adhabu na utuahidi nayo kwamba itakuja, in kunta mina sadiqin, kama mkweli lete adhabu. Qala innama yatikum bihi llahu insha. Nuh akasema Mungu ndo atakayeleta atakapopenda mwenyewe, wama antum bimujizin, na nyie hamuna ubavu wa kustahimili adhabu hiyo. Wala yanfaukum nushi, na nasaha zangu hazitokufaini chochote. In aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjaun. Mwisho kukawa nini? Sayyidina Nuh akanyanyua mikono akamwambia, rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu nimeshindwa mimi, sasa lete rehema yako niokoe tu. Akaambia haya. Nuhu hapo akaamrishwa kumeza mti, akaupanda mti katika ardhi, akausubiri kwa muda, akaambia haya, isna'il fulk. Sasa Nabii Nuhu tengeza jahazi. Na kabla ya kutengeza jahazi alipewa habari zake na Mwenyezi Mungu. Katika Suratu Hud aya 35 Mwenyezi Mungu anamwambia wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabtais bima kanu yaf'alun. Mwenyezi Mungu akamwambia hao waliokuamini hao kidogo tu, tutawataja idadi yao baadaye. Hao basi ndo hao hao, hakuna wengine watakao kuamini. Basi sasa tafuta njia ya kuwaokoa hao wachache na viumbe wengine mutoke katika nchi ya hao makafiri. Sasa isna'il fulka, tengeza jahazi. Nuhu akawa anashughulika, akaupanda mti mpaka ukakua, akaukata mti, akaanza kuchonga jahazi. Akachonga jahazi, kila mara watu wanapita pale wanamshangaa, na jahazi lenyewe liko manake kilomita nyingi sana mbali na bahari. Sasa watu wanapita, Qur'ani inasema wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, na kila kundi linapopita katika kaumi zake wanamfanyia tashtiti, sakhiru, wanamfanyia maskhara. Ya Nuh asirta najjaran baada an kunta nabiyya. Nuh, sasa hivi umekuwa seremala, umeacha kazi ya utume. Anamfanyia tashtiti. Nuh anawajibu, anaambia in taskharu, mnapotufanyia sisi tashtiti, taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, iwapo mnatufanyia sisi tashtiti na maskhara, na sisi vile vile. In taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharu, sisi pia itakuja wakati na sisi tutakuonesheni kwamba tulikuwa katika haki na sisi tutafanyia tashtiti. Katengeza jahazi lake mpaka limeshakuwa, watu wanapita. Nuhu jamani, kaacha utume sasa hivi kawa seremala, kazi ya utume imemshinda. Tulikwambieni yule hana utume wowote bwana. Sasa hivi kaingilia kazi nyingine, kawa seremala. Na seremala wenyewe jahazi analolitengeza ni kilomita nyingi mno mbali na bahari. Hayo maji itakwendaje katika nchi kavu? Sisi tunavyojua as-safinatu la tajri ala yabas, jahazi haliwezi kwenda katika nchi kavu. Sasa hata huko baharini atalipeleka vipi huyu peke yake? Na waliomwamini watu wadogo tu, watu wachache tu. Hawajui Kwamba kuna nguvu nyingine za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipomaliza Nuh kutengeza jahazi, akamwambia sasa, haya mambo mengine niachie mimi. Fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, kaambia sasa nimeshindwa, ya Rabbi niokoe. Nini kilichopita? Fafatahna abwaba samai bimain munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa maji yenye kumwagika kwa nguvu mno. Wafajarna al-ardha uyuna, si maji kutoka mbinguni tu, si maji kutoka juu tu kwenye mawingu. Wafajarna al-ardha uyuna, na ardhi tukaichana ikapasuka ikawa ni mto. Maji kutoka mbinguni, kutoka juu, na maji kutoka ardhini. Faltaqa almau, yote yakakutana. Ala amrin qad qudir, kwa amri ambayo imeshapitishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nuhu akamwambia Mwenyezi Mungu, sasa nifanye nini? Akaambia haya, hata idha jaa amruna, sikiliza Nuhu, itakuja amri yetu. Wafarat tanur qulna hmil fiha min kulli zawjain, wabebe wachukue kila katika viumbe wawili wawili, mbegu mbili, cha kike na cha kiume, wanyama, wadudu, kila kitu chukua. Wa ahlaka, na chukua na watu wako wewe Nuhu, illa man qad sabaq, illa man sabaqa alayhi alqawl, ila watu makafiri hao niachie mimi. Waman amana, na wachukue walioamini wote. Wama amana mahu illa qalil. Tuangalie katika kisa kitakachokuja kulitokea nini baada ya hapo, insha Allahu taala. Mpaka wakati huo, na kuacheni katika saumu njema na makbul. Mwenyezi Mungu atutakabalie ibada zetu. Wa asalu llaha li wa lakum at-tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala.